Tunazungumza na mashabiki wa klabu ya Simba, ni maandalizi kuelekea kilele cha Simba Day. Vipi mnyama?
Ya, tuko sawa, tuko vyema kabisa.
Mnadunda dunda.
Tunadunda na tunapaa kabisa, sio kudunda na kupaa, tunapaa pia.
Mmeshikilia daa nyinyi.
Aya, sio dawa tu, tumesikilia dunia kwa sasa.
Dunia.
Dunia nzima ubaya ubwela. Mpaka wazungu, mabara yote duniani wanaita ubaya ubwela.
Kauli ipi? Wewe.
Ya, wanajua lugha ya Kizaramo. Yaani wote duniani wamekuwa Wazaramo yani. Wote tumekuwa kabila moja.
Ila hii kauli mmeipenda, inaendana na Simba wenyewe.
Inaendana na yenyewe kwa sababu Simba anapotaka kufanya yake huaga na unguruma ili afanye yake. Sasa Simba kashaanza kuunguruma mapema kabisa. Tunaanzia kwenye mabonanza kuelekea tena kwenye bonanza letu kubwa la Simba Day tarehe 3, alafu tunaelekea sasa kwenye ngao ufunguzi wa ligi.
Sasa hivi mimi natarajia kuona uzi mpya bwana katika mwili wako.
Ya.
Mbona sioni mambo bado?
Mimi bwana sivaagi nguo yangu ya sikukuu kabla ya sikukuu kama wenzangu wameshavaa South Africa, siku yao sikukuu wanacheza muziki tu. Mimi siku ya sikukuu ndo navaa nguo yangu na kula ubobo wangu naenda pale na suti yangu kwenda kusherehekea muziki na kutambulisha wachezaji wangu. Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia kumbe jezi ya Simba sasa hivi ni mtoko kabisa?
Ule ni mtoko. Tena nikienda ukweni ule napewa mke bure. Kama mimi si mke tayari ninayo.
Usiniambie.
Nikienda ukweni napewa dogo zake wawili narudi nao nyumbani.
Nyongeza.
Nyongeza hiyo. Na wote wa kwangu, sio ndio nitawapa ndugu zangu, wote watakuwa wa kwangu.
Kisa uzi tu wa Simba.
Uzi tu wa Simba ule ni balaa, ule uzi anavaa Bayern Munich, Man City, Arsenal, Manchester, kule anavaa ule Bayer Leverkusen kule Ujerumani, Barcelona, ule ndio Real Madrid ndio uzi wa Simba.
Usiniambie.
Huko Ulaya washavaa watu wengi tu. Tuna watu wetu kutoka Ujerumani, wanakujaga 50, wamesema tunakuja watu 1000.
Kisa uzi.
Kisha uzi wa Simba kutoka Ujerumani.
Sasa wanaubeza sana, wanasema hapa kifuani mna sanda, yani mmejizika wenyewe.
Sanda ndio jina lake yule Sunderland. Sunderland ni jina la Simba la zamani la timu, lakini yeye jina lake ni Sanda. Alimalizia tu ile Sunderland kwa sababu anafanya biashara na Simba pale pale kwenye gorofa zake. Lakini jina lake kamili ni Sanda. Ndio jina lake kamili yeye.
Kumbe ni jina la mtu.
Jina lake kabisa kamili. Kwa hiyo watu wametofautisha kwa sababu hakuweka ile rendi kule mbele wakapiga hesabu kwa hii Sanda kwa sababu ni nguo ambaye anavishwa marehemu. Kwa hiyo binafsi sisi tunavaa Sanda. Sanda wewe kuvaa mtu ambaye yuko hai.
Wanasema mmejichulia mapema kabisa.
Hakuna kitu kama hicho. Mimi niliwauliza swali, kile kitambaa cheupe kuna sehemu kimeandikwa Sanda? Si ndio tumekiita Sanda. Kwa sababu tunazikia marehemu, sisi ndio tumetumia lile jina. Lakini kuna sehemu kimeandikwa Sanda kile. Sawa, kile kiko plain kabisa. Huwezi kusema kitambaa kina maandishi ukamvisha marehemu, hakuna. Kinakuwa plain.
Wamefika mbali zaidi, wamesema watakuja kuwachinjia juu, yani wanawachinjia kuanzia nyuma, yani na wao wanatoa uzi wao. Na tumeona jana bwana wameachia uzi wao. Wewe umeonaje?
Sasa ule uzi, mimi ninavyokuambia na mke wangu nyumbani, hajawahi kupenda kijola kama kile cha kijani. Vijola vyote vimetoka, kile kijola kile ndio kijola chake cha kwanza toka ameanza kuvaa vijola. Kasema ukienda kwenye bonanza ukikiona nichukulie. Na kama hujakiona basi nenda wapi? Nenda Jangwani ukaniletee kile kijola.
Uzi wa Yanga kijora.
Kile kijola cha kijani, ile nyeusi na ile ya njano, vile ni nini vitenge vile vya wax Vitenge vya wax kutoka Kenya kaniambia niletee hivyo. Na ukikosa leo utalala mzungu wanne. Kwa hiyo nikitoka hapa nikimaliza bonanza naelekea Jangwani kwenda kuchukua.
We mama Simba ya moto ya ubaya ubwela.
Nasikia jisongi.
Unasemaje bwana?
Songi la kibabe hilo.
Sawa, kwa kuniambia uzi wa Young Africa kumbe ni kijora sasa.
Kile ni kijola, vile vingine viwili ni vitenge vya wax. Na vile vinapatikana South Africa na Kenya. Kwa hiyo kaniambia ni viwai pale kabla havijaisha.
Tena utopolo asije uwanjani.
Wanasema bwana wamesema wamewekea ujumbe wenu kono la nyani limo mule katika kile kijora cha njano unachokiita.
Yaani ule mkono una maana ya kuomba msamaha.
Ubaya ubwela.
Kama ule mkono umeutafasiri vibaya sawa, ila mimi niliyosomea Cuba, ule mkono uliowekwa una maana ya kuomba ule mkono una maana ya kuomba msamaha.
Kwenye dimbili.
Lakini ndio maana tumeongea ubaya ubwela. Hatutaki mtu kuomba msamaha. Hii ni vita vita tumula.
Hamtaki kabisa.
Sawa, kama wa Makonde ukichimama mchale, ukikimbia mchale na kuchuchumaa mchale, kitawakuta tarehe 8. Mapema sana wanatuachia uwanja ule.
Haikimbiliki
Haikimbiliki, haizuiliki, haipingiki. Tukutane pale.
popote ulipo huko.
Popote ulipo unawekwa tu.
Siniambie.
Ndio maana umeambiwa ubaya ubwela. Maana ubaya maana roho mbaya imerudi, udugu mala. Yaani udugu hatuna tena.
Unaonaje
Kisa amempiga mzungu kule, amecheza na mzungu, amesema kwenye dabi kazi unayo.
Kwenye dabi?
Kazi unayo Yanga jamii. Wao wamecheza na mzungu na wamegaragaza.
Asa mzungu yule nafasi ya 11, sisi tumecheza na nani? Na Sevilla nafasi ya 3 Spain. Yaani yule nafasi ya 11 Ujerumani, sisi tumecheza na nani? Huyu nani huyu? Sevilla nafasi ya 3 Spain. Nani bora? Na kashinda goli 5-4.
Sasa si miaka hiyo.
Miaka hiyo hata sasa hivi.
Sasa hivi mzungu wa moto Yanga wanasema ndo
Asa yule wa moto yule Wolfsburg wa moto. Timu ya kawaida. Yaani tungepewa sisi. Tungepewa sisi ile. Wale tunapiga goli 10 wale. Kwa kikosi hiki kwa sasa hivi maana Simba wana Malasi. Malasi ndio wanaocheza mpira duniani. Wewe fuatilia timu nyingi zenye Malasi.
we
Kina Marcelo unawaona wanapiga mpira mwingi. Yaani unaona wanafuga nywele wale. Ni hatari kwenye boli dada. Ni balaa.
Simba manywele nywele.
Simba manywele nywele. Na leo hapa mimi nina timu yangu na mimi ndio director hapa tawi la chui na sisi ndio wenye jambo letu.
Sasa umesema Simba ya Marasi ndio inacheza mpira mwingi duniani. Vipi ule rasi wenu ambaye siku zote kwenye dabi anawabebaga mgongoni? Mkandaji.
Yule alopewa goli ya heshima Yule mgeni wa heshima kuna watu wamemrubuni. Aende wapi? Huko alikokwenda huko. Akaza tumemwambia akitoka huko tu akatafute sehemu anapochezaga, sio Simba. Sisi ndio watamu wa nidhamu.
Amumtaki Kibu Dennis.
Hata uwe bora vipi, kwetu sisi mema yako anafutwa dakika moja tu. Bora hata lisali dakika hii mema yako yote tunafuta.
Mazuri yote hayo
Yaani sisi ndio kisiwa cha kutengeneza nidhamu katika football Tanzania. Wengine wote wanaiga. Tulimwacha Okra, wamemchukua yuko wapi? Tumemwacha Miquissone yuko wapi? Sawa eh? Tukimwacha mtu kwa rabsha rabsha na nidhamu, kwao hawezi kudumu. Wao wenyewe wauni.
Kwani wao wanahusika nini kwa Kibu sasa?
Nani?
Wao.
Kwa Kibu. Ah, kwa Kibu wao wahusiki. Ila kule alikokwenda yeye Kibu, kajitekenya mwenyewe, anacheka mwenyewe. Mimi nimekwenda kutoa mahari ukweni na nishafusha ubane kwa kina Kibu.
Nyumbani kwa kina Kibu.
Mtoto nimemwacha pale, naenda kufanya maandalizi sasa kuja na jopo langu kuja kumchukua. Ghafla akatoroka akiwa kwa babake. Mimi nataka niwe mlaumu nani?
Pata mchumba mpya mwenye hela.
Sio mwenye hela. Hasa wana hela alikokwenda. Tumemwambia tunataka, tushawaambia tunataka bilioni 2.7.
Na hela bwana.
Wanasema oh, alituambia ana miezi 6. Sasa hao wana hela hao. Wale wana hela ya mboga. Tajiri namba 5 barani Afrika. Unafanya masiara nini? Mohamed Dewji, pochi limecheka namna ikapanda kwenye bodaboda TVS zinamwagika tu mpaka mateja wanagawana. Hiyo ni hatari. Tukutane baada ya bonanza kuisha hapo.
Shukrani.
Asante sana.
Ngoja tuwajazie na kisongo. We kaka Ahmed Ally, wape salamu zao. Simba ikiwa uwanjani tunahesabu mabao.
Nipe cha ubaya ubwela.
Oh, Simba ya moto ya ubaya ubwela, utopolo asije uwanjani. Nasema watatutaka ubaya, hatutawafanya vibaya.
Baya ubwela.
Nasema wasije uwanja.
Salamu za jezi.
Ni hivi, wao walitangaza kuwa wanazindua uzi. Uzi tumeona wameenda kushonea vitenge pale Kitumbini. Simba ya ubaya ubwela ni bonge la vibe la kutosha, na baadaye pale nitakuwepo kwa ajili ya burudani hapa. Nimekupa tu kionjo, nimekupa kionjo. Hiyo ni ngoma kwa ajili yao.
Shukrani.
Wape salamu.